Swali ambalo limeulizwa na mwanamama aliyeolewa ambaye yupo katika ndoa kwa muda wa miaka 4. Anasema tatizo lililopo ni kwamba mama mkwe wake tatahakamu fi kulli shay'in, ndiyo kila kitu katika maisha yake ya ndoa. Sasa anasema mimi najaribu, najitahidi kuamiliana naye kwa vizuri, kuchunga heshima yake, lakini bado yeye ndiyo anaye control nyumba. Swali hili ni wazi kwamba jamaa aliyeoa alimchukua mke wake na wakao wanaishi na mama yake. Kwa hivyo mama mkwe anaishi na mkwe wake. Kwa hiyo kilichozalika ni matatizo baina ya mkwe na binti yake ambaye ni mke wa mtoto wake. Sasa anasema nitafanya nini? Kwa nini watu wanawachukua wazazi wao na kuishi nao? Tukasema sababu ni ili wale wanachokula, lakini wanywe wanachokunywa, wavae wanavyovivaa, walale mahala ambapo wao wanalala. Hii ndio asli ya kumchukua mama na kuishi naye nyumbani, kumchukua baba na kuishi naye nyumbani. Mtu anapokuwa mkubwa ana miaka 60, 65 na 70, huwa ana mitizamo tofauti na watu wadogo. Anakuwa na mitizamo tofauti na watu wadogo. Akimwangalia mke wa mtoto wake anaona kaka binti kadogo kana miaka 20 yake, mimi na miaka 70. Unaona? Kwa hivyo mimi ni mkubwa kwake, akbaru minha sinna, mkubwa kwake, lakini mimi na experience, tajruba kubwa kuliko huyu binti. Sawa sawa, eh? Lakini vile vile anajitizama kuwa ana hikma za hali ya juu kuliko huyu binti. Lakini vile vile anajitizama kuwa ni mtukufu kuliko huyu binti. Hii ndiyo mitizamo anayoibeba mtu mzima, mzee, mtu mkubwa, na ndipo anapojilinganisha na mkwe wake kutokana na hizi fikra anazozibeba. Kwa hiyo huyu aliyeolewa ambaye anaishi na mama wa mume wake, kwanza kabisa aishi akitambua fikra alizokuwa nazo huyu mama mkwe, kwamba yeye ana hekma, yeye ni mkubwa, yeye ana experience kuliko yeye. Kwa hivyo aamiliane naye ala hadha al-asas, kwa msingi huu. Kwa hiyo awe ni mwingi wa kumsikiliza, si ndio? Awe ni mwingi wa kumsikiliza, awe ni mwingi wa kutaka ushauri, lakini amfanye ni rafiki. Lakini kuna mtizamo mwingine kwamba mama wako wengi huwa wanawatizama au wanamtizama mke wa mtoto wake kuwa amekuja kufuja mali na pesa ya mtoto wake. Kwa hivyo anakuwa anaishi naye kwa tahadhari kuwa huyu ni adui yangu. Na ndio maana mtasikia mnakaanga kaanga tu kila siku pilau hapa, hamna maendeleo mengine, hamfikiri kujenga nyumba, Unaona? Kumbe kula ni katika jambo la kawaida. Kwa hivyo mama mkwe anamtizama mke wa mtoto wake kwa jicho la husda, kwamba huyu amekuja kufuja mali, kufuja pesa. Lakini mke anapaswa atambue ya kwamba huyu ni mama wa mume wake, ni mama wa mume wake. Sawasawa akiishi mbali ni mama mume wake, sawasawa akiishi karibu ni mama mume wake, wakigombana ni mama mume wake. Kwa hiyo anashauriwa huyu mke kuandaa saikolojia yake na kubadilisha tatizo kuwa ni fursa. Amsome mama yake, amsome mama yake. Aha, huyu tatizo lake ni 1, 2, 3. Kwanza kabisa amsifu sana, amsifu sana mbele ya mume wake, amsifu sana mbele ya wageni na ndugu wa mume wanaokuja na ndugu zake, lakini vile vile amsifu wakiwa pamoja. Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa kunipa mama mkwe mzuri bora mwenye hekima kama huyu. Kwa hakika tunaishi naye vizuri sana. Unaona? Tunaishi naye vizuri sana. Akithirisha hilo litambadilisha. Unaona? Lakini tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Awe katika vile vimatumizi anavyopewa, anadunduliza dunduliza. Mume wangu, naomba ruhusa, leo natoka na mama kidogo, tunaenda kunyoosha miguu. Haya, kila la kheri, fikeni salama, rudi salama. Anatoka na mama yake mkwe, ana kiji 50,000 chake, unaona, anampeleka kwenye duka la baibui hijab. Mama, hapa kuna kazawadi chako, nimeona uchague hijabu unayoitaka hapa. Kweli mwanangu Naona mama anachagua hii ya mabinti sana, nataka kizeezee kidogo. Ili hapa mama, shilingi ngapi? 40,000. Imefungwa 40,000. Mama, zawadi yako hii. Mama, katika hela ambayo kukunulia hijabu imebaki 10,000 hii. Mama yangu hii hapa, shika. Mwenyewe utaangalia angalia siku utafanya unavyotaka, vijivocha vikuishie. Tahadu tahabu. Kwa hiyo awe mara kwa mara akijaribu kumpa zawadi, akimtoa auti mama yake mkwe. Naona? Lakini Waarabu wanamsemo, wanasema akhiru dawai lkai. Yani leo hii mtu anapopatwa na kansa ya mkononi hapa kwenye kiganja cha mkono, ikatibiwa, ikapigwa mionzi, ikashindikana, mwisho ni nini? Anakatwa mkono. Akhiru dawai lkai, si ndio? Hata kama ni mguu unakatwa. Sawa sawa. Kwa hiyo imeshindikana, haiwezekani kwa huyu mtu na mke wake kuishi na mama yao. Akhiru dawai lkai, wamwandalie mazingira sehemu nyingine, wamuombe msamaha. Unaona? Kisha mama yule ahamishwe kule. Hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.